Bwana, leo Mastermind niko na mada nzuri sana ambayo tutaijadili mimi na wewe hapa na nitakupa view mbalimbali. Unawezaje kuongeza kipato au kukuza kipato kwenye biashara yako au unawezaje kuongeza kipato katika maisha yako? Viko vitu vinne tu unaweza kuzingatia na vikakuletea maana kabisa katika maisha. Ishu ya kwanza tunasema uwekezaji. Hakikisha ili unapotaka kukuza kipaji au kukuza kipato, hakikisha unawekeza, iwe kwenye kipaji, iwe kwenye biashara, iwe kwenye elimu. Kama unampeleka mtoto shule, wekeza madaftari, wekeza uniform nzuri, nadhani itakuwa iko sawa zaidi. Kwa hiyo issue ya uwekezaji ndio jambo la kwanza ambalo linaweza kufanya ukaongezea kipato. Ukipata pesa, ukipata chochote, nenda kafanya uwekezaji. Inaweza kusaidia kuweka asset ambazo baadaye zitakuletea kipato zaidi. Issue ya pili tunasema angalia au tafuta masoko, angalia fursa. Nadhani issue ya pili tunazungumzia swala la fursa. Ukishakuwa umewekeza, angalia fursa gani unaweza kuifanya kwa nyakati sahihi ili kuongezea kipato kwenye lile jambo unalofanya, ima biashara, ima mashamba au kitu fulani unakifanya, industry ndogo ndogo, au wale tunasema ma entrepreneur, hiyo pia inaweza kuwasaidia. Angalia masoko, tizama fursa, angalia nyakati sahihi, basi nadhani itakuwa inakuongezea kipato kwenye kile ulichokiwekeza. Issue ya tatu tunasema ongeza au angalia fursa za kutangaza lile soko ya biashara yako. Ukishaweza kuangalia zile fursa za kutangaza soko lako, nadhani unaenda kuongeza kipato, kwa sababu ukitumia online business, ukiexpand soko lako vizuri, ukasimamia vizuri, nadhani unaweza kwenda kuongeza kipato kwenye kile unachokifanya, kwenye ile iwe biashara yako, iwe kilimo, iwe kitu fulani unakifanya katika maisha ya kawaida, ufugaji wa kuku, nadhani inaenda kuongezea kipato kwenye kile unachokifanya au kwenye kile ambacho unakiamini na kinakuongezea kipato kwenye maisha yako. Ishu ya nne pekee ambayo imebaki tunasema focusing ya kile ambacho unakifanya. Unaweza ukatafuta masoko, unaweza ukaexpand kila kitu unachokifanya, ukafanya uwekezaji, ukatafuta fursa, ukatafuta watu mtandaoni. Je, nini ambacho unakifanya pale? Focusing. Hakikisha kwenye focusing hapa unadili na vitu vitatu. Watu wa uchumi wenyewe wanasema what, where na whom. What ni aina gani ya biashara unaweza ukaiexpose na ikakuletea faida kwenye lile eneo. Mfano uko posta unataka kwenda kuuza kanda mbili au vile viatu vya bata, wakati posta watu wanavaa suti. Kwa hiyo upeleka suti, nadhani utakuwa imekaa sawa. Issue ya pili tunasema where, sehemu gani? Kwa mfano tuko Mbagala. Mbagala tunasema tukianzisha magenge ya nyanya nyanya, watu wanaweza wakanunua na tukajipatia kipato na maisha yakaendelea, ukakuza kile ambacho tunasema kukuza pato katika maisha yako. Kitu cha tatu tunasema whom, unawauzia wakina nani? Kwa mfano fursa nzuri sasa hivi wanavyuo wako wamefungua, unaweza ukaanza kuuza rim zile, unaweza ukaanza kuuza madaftari, peni, hivyo vitu ndio ambavyo sisi tunavifocus. Yani focus yako ina ibezi katika sehemu tatu. Kwa hivyo vitu vinne ambavyo nimekwambia vinaweza kusaidia sana katika kuongeza kipato ya kile unachokifanya kwenye maisha yako. Wewe mdau, unawezaje kuongeza kipato kwenye maisha yako au kwenye biashara yako? Nadhani focus na hizo vitu vinne vinaweza kukusaidia. Asante sana.